Huku Wakenya wakiendelea na sherehe za msimu wa Pasaka, wenyeji huko kaunti ya Samburu nchini Kenya wamegubikwa na majonzi baada ya magaidi kuvamia kijiji na kuua watu watatu, wawili katika kijiji cha Loriani na mmoja katika kijiji cha Morijo, kaunti ya Samburu mchana wa leo saa 7. Licha ya operesheni kali inayoendelea kaskazini mashariki mwa Kenya kuwafurusha imeonekana kuto hiyo, wamekuwa wakiendeleza mashambani Baringo, Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Kufikia muda huu, idara ya usalama bado haijazungumzia shambulizi hili, wenyeji wakihofia kuwa mashambulizi zaidi huenda yakashuhudiwa iwapo serikali haitatuma maafisa zaidi kuwalinda.
Kasirika ile ya moyo kabisa, hivi kwamba watu wengine wanasherekea leo Easter na sisi tunasherekea maiti na kifo mbele ya macho yetu. Nataka kusema kwamba tumepoteza watu wengi tangu operation itangazwe, na sijui ni kama operation imekuwa operation ya kuja kutangaza tu kutangaza maiti katika nchi ya Samburu na vitongoji vyake.
Wanasema tangu operesheni hii ianze, idadi ya watu waliopoteza maisha imeongezeka. Wanasemekana majambazi ndiyo wametekeleza mauaji hayo, baadhi ya wenyeji wakisema ni bora maafisa wa polisi waondoke ili watafute njia mbadala ya kusaka amani.
Sisi naona sijawahi kuona maneno kama hii, sababu sasa sisi ni kupotesha watu. Operation hii imepotesha watu zaidi hata bila alikuwa hatuna silaha. Nafaa tu turudishiwe ile silaha, uacha sisi wenyewe tujitetee, kwa sababu sasa mambo inakuwa ngumu hapa. Hatuoni ile operation inasemekana iko hapa, watu ni kuingiza saa 11 manyumba na ifuatwa na adui. Sasa sisi nataka serikali atuangalie wala aturudishie bunduki kama mbeleni, tujitetee, kwa sababu sasa maneno inakuwa ngumu, wakati watu nafurahi, sisi ni kwa sababu maiti.
Miili ya watu watatu hao imesafirishwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya kaunti ya Samburu. Dennis Chisaka, EATV saa moja.